Mambo vipi mtazamaji wa Niyako TV? Leo tena kwenye kipindi chako pendwa cha Karakana tuko Goba Nana Saloon. Natumaini unakwenda kujifunza mambo mengi sana kama ilivyo kawaida yetu kwenye kipindi cha Karakana, tunavyo vitu vingi sana vya kujifunza. Leo nimekuleta kwenye karakana yenyewe. Unataka kujua nini kinaendelea Nana Saloon? Unataka kujua nini kinaendelea Nana Hair? Follow me. Mpenzi mtazamaji wa Niyako TV, tumekutana na mmiliki wa karakana hii ya Nana Hair. Utakwenda kufahamu mengi kutoka kwake. Dada, karibu.
Asante.
Watazamaji wa Niyako TV wangependa kukufahamu wewe ni nani na unafanya nini?
Jina langu naitwa Neema Mlengule, lakini maarufu kama Nana, wengi wamenizoea hivyo kwa sababu ndio jina ambalo naitumia sana kwenye biashara. Okay, mimi ni mzaliwa wa Dar es Salaam. Nimeolewa, ni mama wa watoto wawili wa kike na pia ni mfanyabiashara. Lakini sikuanza tu biashara, nilipomaliza chuo kikuu ndo nikaingia kwenye biashara. Kwa hiyo sikuwa na haja ya kutafuta kazi kutokana na changamoto za kutafuta kazi. Lakini niliingia tu kwenye biashara na pia nilianzia mbali kidogo. Biashara ambayo nilianza kufanya ilikuwa ni vipodozi mwaka 2013. Kwa hiyo nikaanza kufanya vipodozi, nikauza, nilikuwa tu nachukua vipodozi hapa hapa Kariakoo na kuja kwenye duka langu nauza na nini hivyo. Mwisho wa siku biashara ikawa inakuwa, nikaingia kwenye biashara ya kuchanganya pamoja na nywele. Kwa hiyo nikawa nauza vipodozi, nywele na kila kitu, yani nilikuwa nauza kitu ambacho unakijua wewe cha urembo, nilikuwa nauza hereni, bangili, nini nini hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku biashara ikawa inakuwa taratibu, ndo mpaka nikafikia hatua ya kufungua saluni. Na saluni nimefungua kwa sababu nilivyokuwa nauza nywele nikawa napata changamoto nyingi sana za wateja. Wateja wanataka nywele alafu nawashonea mawig. Ukishashona mteja akishachukua baadaye anakuuliza nitaosha wapi? Kwa hiyo nataka sijui kubadilisha rangi, nataka hiki. Nikaona okay, kumbe kuna fursa ndani yake, natakiwa kuwa na saluni. Kwa hiyo ndo maana nikajiongeza nikafungua saluni. Kwa hiyo sasa hivi nina saluni, kwa hiyo tunauza nywele, tunaosha, tunashona kwa mashine, tunazitreat, tunabadilisha rangi. Pia saluni yangu kuna fursa pia nikaiona, wateja wakija unadili nao wa nywele, lakini akija mwingine anakuambia kuna mtu wa kucha, nataka sijui kufanya nini. Kwa hiyo nikapata tena fursa nyingine ya kufungua na kucha, na tunafanya pedicure, tunafanya huduma zote za urembo. Pia nikawa tunafanya na makeup, kwa sababu pia wateja wakawa wakija anatengeza kucha anakuuliza nitapata wapi nani kufanya makeup. Kwa nikaona okay, kwa kumbe kuna fursa ndani ya fursa. Kwa nikajiongeza, nikawa kila siku na expand, naongeza makeup, kucha na vitu vingine vinaendelea.
Tungependa kufahamu ulipata changamoto gani wakati una move kutoka kwenye uuzaji wa vipodozi au urembo kuja kufungua a full saluni. Ulikutana na changamoto gani na ulizimudu vipi mpaka umefika hatua ya kusimama hivi, mpaka umefika hatua saluni imekuwa full kiasi hiki?
Okay, kwanza napenda saluni kama saluni. Pia nilivyoamua kufungua saluni, kumove kwenye vipodozi na kuexpand kuwa full saluni, changamoto ambayo kubwa ya kwanza niliipata ni ile unakuta wateja wapo ila unakuta wanapita nje, hawataki hata kuingia ndani, labda wanaona saluni ni kubwa sana, ni executive, kwa hiyo wanaogopa hata kuja kuuliza tu bei, anashindwa. Lakini siku nyingine akija anakuja anauliza mnaosha shilingi ngapi, mnamwambia labda 7,000, anakuambia ah, kumbe bei ya kawaida tu, mimi nilikuwa kila siku naogopa kuja, nilikuwa naona ni saluni kubwa nzuri nini. Kwa hiyo Ni changamoto kubwa sana ambayo tumeiface karibia mwaka mzima. Watu wanapita lakini anaogopa kuja, na mwingine mpaka leo anakwambia mimi pale siendi kwa sababu anaona kama saluni ni kubwa sana. Kwa hiyo anahisi kama akija hapa ataambiwa kila kitu, kufumua labda ataambiwa 50,000, kufanya nini labda ataambiwa 20,000. Kumbe ni bei tu za kawaida. Kwa hiyo ni changamoto kubwa ambayo tunaipitia. Kwa hiyo kilichonifanya niweze kukabiliana nazo vizuri ni pale ambapo nikaamua kujitangaza, nikaamua kutengeneza vipeperushi ambavyo niliandaa full huduma zote ambazo sisi Nana hapa tunazitoa. Kwa hiyo nikaweka pale, nikaweka na bei na namba ya simu. Kwa hiyo at least mtu huko mtaani anaweza kupiga simu na kuuliza bila, yani kupata bei bila kuhangaika kuja kwanza. Kwa hiyo mtu mwingine anajua, okay, kumbe ni kiasi fulani ameniambia, kwa anakuja. Kwa anaweza akatoka mbalimbali, sehemu mbali, akaja moja kwa moja saluni kwa sababu anakuwa ameshajua bei ni kiasi gani, hawezi tena kuogopa. Na pia sisi hapa wateja wetu ni watu mbalimbali. Kuna wamama, rika la wamama, wadada, wasichana wa kawaida, hata watoto pia tunafanya, ingawa sio kwa kiasi kikubwa sana kuwasuka. Lakini wateja wengi ambao tunakutana nao ni wasichana, wadada na wamama wa rika fulani hivi, kwa sababu tunadili na nywele. Kwa hiyo wasichana wengi warembo lile rika fulani hivi wanapenda sana nywele. Kwa hiyo hao ndio wateja wetu. Kwa